Gereza hilo. Ibrahim, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tuarifu mengi zaidi. Je, jamaa, familia na marafiki wanasemaje kuhusiana na hafla hii iliyoandaliwa siku ya leo?
Naam, asante sana mwenzangu Nicholas Wambua ukiwa mjini Nairobi. Kama ulivyosema nipo katika gereza la Nyeri almaarufu linajulikana kama gereza la King'ong'o hapa katika mji wa Nyeri, ambapo kama ulivyoarifu leo hii ni siku ya aina yake, Nicholas, manake jamaa na marafiki wamejiunga na wafungwa hapa katika hafla ambayo kwa kawaida hufanyika pengine mara moja kwa mwaka ama mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ni hafla ambayo inafanyika kwa mara ya pili mwaka huu, na ni hafla ambayo imeleta pamoja ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakijumuika na wafungwa hapa. Kama unaweza kupata picha nyuma yangu moja kwa moja, utaweza kupata wafungwa hawa wengine wanazidi kuweza kujiburudisha kwa mziki ambao unazidi kupepea hapa, wengine wakicheza densi hapa na kuweza kujiburudisha zaidi. Kwa hiyo ni hafla ambayo leo ni siku ya kufana hapa, mwenzangu Nicholas Wambua. Na kama nilivyoarifiwa ni hafla ambayo ilianzishwa hapa katika magereza nchini Kenya mwaka 2002, na kuanzia mwaka 2002 kumekuwa na siku kama hii katika magereza ya Kenya. Na tofauti ya siku ya leo na siku zingine ambazo zimekuwa za kuweza kuwatembelea hawa wafungwa ni kwamba leo hii wale jamaa na marafiki ambao wanatembelea wafungwa hawajaweza, wanapatiwa muda wa kutosha kuweza kuzungumza na wapendwa wao. Wanapatiwa ya siku nzima kuweza kuzungumza na wapendwa wao. Kwa kawaida wao hupatiwa dakika 10, 15 wanapokuja kuwatembelea wafungwa, lakini leo hii ni siku nzima. Na pia Nicholas Wambua, kwa kawaida pia watoto chini ya umri wa miaka 18 huwa hawaruhusiwi kutembelea wafungwa katika gereza, lakini leo hii katika siku hii ya leo, maanake ni siku spesheli, pia watoto wameruhusiwa kuingia tu na kuweza kuzungumza na wapendwa wao. Ukiangalia utaona kuna baadhi ya familia ambao wameshikilia watoto wao na kuweza tu kufurahi kuweza kujumuika nao. Na Wambua, kuna jamaa ambaye hapa atanielezea kwa zaidi, ambaye ni naibu kamishna wa magereza hapa katika eneo la Nyeri na pia ndio afisa mkuu katika gereza hili la Nyeri. Atakuwa akinieleza leo siku hii haswa huwa na umuhimu gani na ni nini haswa ambacho kinaendelea, maanake tunaona kwamba familia wameweza kujumuika na wafungwa. Je, ni nini ambacho kilifanya kwamba gereza la King'ong'o likaweza kufanya mpangilio kama huu? Kwa hiyo anaitwa Bwana Bison Madego ambaye ni afisa ambaye ndio yuko ama ndiye afisa mkuu katika gereza hili. Kwa karibu sana Bwana Bison, upo katika Leo Mashinani KTN. Tueleze haswa siku ya leo ina umuhimu gani kwa wafungwa na haswa pia katika gereza la King'ong'o kwa jumla.
Ya siku ya leo tumefikiria tukawaruhusu familia waje wakae wajumuike na jamaa zao ili waweze kukaa pamoja, ujamaa ule uweze kuendeleza so that wakitoka hapa wawe bado wanakumbukwa nyumbani. Hatutaki familia iwe kutawanyika kwa sababu mmoja wao amefungwa. Ndio tumeruhusu wao waje wakutane na wao na wakae pamoja, wakule pamoja ili familia iendelee kuwa pamoja.
Pengine tu niulize tofauti ya siku ya leo na zile siku za kawaida za kuja kutembelea wafungwa, tofauti haswa ni nini? Ni nini ambacho kinafanya siku hii ya leo inakuwa siku spesheli zaidi?
Tofauti ni kwamba leo hakuna shughuli zingine za kawaida zinafanywa. Tumeruhusu wao waje wajumuike na familia zao, na vile vile tumeruhusu hata wale watoto wadogo waache wakae pamoja na wale wengine. Vile vile wanakaa kwa muda mrefu, watakaa siku mzima, wajumuike, wazungumze, wapate vile familia zinaendelea nyumbani, familia nayo ijue wale ambao wako magerezani hapo wanaendelea namna gani. Hiyo itatusaidia sisi kama magereza, idara ya magereza, kwa sababu ya reformation yetu programs, ili hawa tukitoka hapa wasiweze kurudi kwetu, wawe wamejua familia imewakaribisha.
Naam, na pengine swali la mwisho kabla nikuachilie Bwana Bison ni kwamba wengi ambao tuko huku nje kwa bahati nzuri hatujui wafungwa ni watu aina gani, wapo vipi katika magereza, na wewe umekuwa ukiishi nao hapa, umekuwa ukijumuika nao kila siku, pengine unaweza kumwelezea nini mtazamaji wa KTN News ambaye anatazama sasa hivi kuhusu wafungwa na ile dhana ambayo watu wengi wanayo?
Ya kawaida ni kwamba watu hufikiria wafungwa si watu kamili, lakini ni tofauti ni kwamba tu hawana ile ruhusa ya kutembea na kufanya mambo ya kawaida, lakini watu ni binadamu na walitoka kule nje, na wakimaliza kifungo chao wanarudi kule nje. Ndio vile vile tunataka maisha yao iwe tu ni ya kawaida, kando tu na ile ambayo ruhusa ya kuzunguka kawaida, waende sokoni, waende wapi, ndio tofauti, lakini maisha yao ya kawaida yanaendelea. Yeah.
Naam, asanti sana Bwana Nicholas Wambua. Huyu amekuwa ni Bwana Bison Madego ambaye ndio afisa mkuu hapa katika gereza la King'ong'o na ama gereza la Nyeri almaarufu lajulikana kama gereza la King'ong'o, watu wengi wakilijua hivyo. Pia kuna mmoja wa familia ya wafungwa ambao wako katika eneo hili, atakuwa akinieleza jina lake, ambaye amekuja pia kutembelea mpendwa wao. Tueleze tu jina lako, upo live katika KTN News. Tueleze mwanzo jina lako ni nani na unajihisi vipi leo hii kwamba umekuja kujumuika na mpendwa wako hapa?
Kwa majina naitwa Purity wa Moyo Mwangi. Kwangu niko na furaha sana kwa kuja kutembelea mmoja wetu mwenye alifungwa miaka kama 7 hivi imeisha, na mpaka wa leo hii ni siku yangu ya kwanza kuja kumtembelea na tuko na furaha sana sana kabisa.
Na pengine niulize, umesema kwamba mpendwa wenu alifungwa miaka 7 iliyopita, na mwisho ambaye wewe uliweza kuonana naye ni lini?
Mimi tangu tupatane na mwisho wangu ilikuwa 205. Yeah.
Kwa hiyo mwisho ulimuona mwaka 2005 na leo hii umekuja kumuona baada ya miaka hizo zote. Pengine yuko hapa pia?
Pia yeye yuko hapa.
Naam, ni mmoja tu wa familia ya wafungwa ambaye aliweza kuja mwisho, anasema alionana na mpendwa wake mwaka 2005. Nicholas, nitakuwa pia nikizunguka, manake kama ulivyoona ni kwamba watu wanazidi hapa kuweza tu kujitumbuiza, kuweza kupata mziki. Pia nikizungumza na baadhi ya wafungwa ambaye wapo katika eneo hili, pengine tu watuelezee wanajihisi vipi leo hii kwamba wameweza kujumuika na familia zao. Ni siku spesheli sana kama nilivyosema. Hujambo sana kakangu na karibu katika Leo Mashinani, KTN News. Mwanzo tueleze jina lako, alafu pia utuambie umehudumu kifungo cha miaka ngapi sasa na umebakisha miaka mingapi kabla ya kuondoka?
Asante. Kwa majina naitwa Francis Wakanene, ninatumikia kifungo ya maisha baada ya kutolewa hukumu ya Condemn 2009 na His Excellency the retired President Mwai Kibaki. Hivi ni kwamba sina siku yangu ya kwenda nyumbani, maana ninatumikia kifungo cha maisha, lakini tuna matumaini jinsi mnavyotembea, basi tuna matumaini kwamba tunaweza ondoka wakati wowote ule. Yeah.
Na pengine leo hii, manake unasema kwamba kuna kifungo cha maisha na leo hii umepata fursa, familia yako iko hapa mwanzo?
Familia wangu wako njiani wanafika, maana wanatoka upande wa Nyandarua. So tuna matumaini kwamba labda masaa jinsi yanavyoelekea watakuwa wamefika.
Naam. Na pengine unajihisi vipi kwamba kuna siku kama ya leo ambapo unaweza kujiunga na familia baada ya miaka hizo zote ambayo umekuwa hapa? Ina umuhimu gani kwako wewe?
Asante. Kama ulivyouliza swali ni kwamba niko na miaka 24 sasa hapa ndani ya gereza, na tunayo furaha kubwa na tunashukuru idara ya magereza pia sababu ya kutupea nafasi hii ya kujumuika na kutangamana na familia. Inatupea kupona kwa sababu licha na kwamba nililetwa kwa kosa langu, vile vile nilikosea familia na jumuiya na jamii kwa sababu kuna majukumu yangu ambayo sijafanya. So wanapokuja tunakuwa na hali ya reconciliation ama maridhiano, kwamba tunakuwa na nafasi ya mazungumzo na vile vile wanatueleza kuna nini kule, maana baada ya miaka 24 inabidi uelekezwe. Na vile vile labda kuna wajukuu ndani ya boma, so hatungependa labda watu waashiriwe ukutanage na mjukuu hamjuani. So ina umuhimu na tuna furaha tele kwamba tumepata nafasi hii, na vile vile hata kwenu watu ya media, maana pia nafasi hii ukiniruhusu naweza sema kwamba baada ya kurekebishwa na idara ya magereza tumerekebika. Na jinsi unavyoelewa kwamba ukiwa na gari upeleke garage iundwe, mechanic ya kwambia kwamba imekuwa vizuri, uiache kwa muda mrefu, basi itabidi gari iharibike. So tumerekebika, na hii ni ombi kwa His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta kwamba wakati familia wanapofurahia na Krismasi, ni vizuri pia awape nafasi wafungwa wale wamekaa muda mrefu. Kuna wale pia ni wazee wakongwe, kuna wagonjwa pia wako magerezani. Ni vizuri iwe ni kama zawadi ya Wanakenya, na especially wakati huu wa handshake, kuna maridhiano, kuna kusameheana pande hii na pande ile. So kuna umuhimu kwamba ashukue jukumu hiyo kama His Excellency the President, kwamba apeane nafasi ya msamaha wale watu wamekaa muda mrefu wa maisha, ili wajiunge na jamii na iwe ni furaha na Krismasi tele.
Naam, asante sana. Ukibaki tu hapa, naona kuna mwenzetu hapa na nina swali ambalo ningependa kuuliza, maanake naona kuna tofauti ya zile sare ambazo mmevaa. Naona yake ina michirizi lakini yako ni samawati kabisa. Pengine tofauti ya hii sare ambazo mmevaa ni nini haswa? Alafu tutaenda kwa mwenzangu.
Asanti. Hii nguo ama sare yenye nimevalia ni promotion. Yaani ukikaa miaka 3 idara ikuangalie ione kwamba umeiva umetokota, wanakupandisha ngazi. Lakini haimaanishi kwamba huyu hatoshi. Ni vile promotion ambazo hazipeanwi kila mtu. Kwa mfano ukipeana inspector wa polisi wote, kazi haiwezi fanyika. So hii ni ka promotion, hata yeye pia anatosha kupewa. Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni kama kiranja hivi.
Yeah, ni kama kila jaya.
Naam, asante sana. Miaka 24 ni miaka kidogo kidogo tu na umri wangu, kwa hiyo mwenzangu, karibu sana katika Leo Mashinani. Pengine tu nielezee umehudumu kifungo cha miaka mingapi, umebakisha miaka mingapi, na familia yako tayari iko hapa, ndugu jamaa na marafiki?
Kwanza kwa majina yangu naitwa Barnabas Kaguma na mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa familia yangu ninaitarajia itakuja na ndio sababu niko hapa, na ninajua ya kwamba wakikuja nitafurahia, kwa sababu kwa miaka ile nimekaa hapa, nimekaa kutoka 2002 mpaka sasa, hiyo ni miaka 16 imeisha sasa. Lakini katika hayo yote tunashukuru Mungu sana, ni kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya mkubwa wetu ambaye ni Madegwa, amekuja siku chache, lakini amekuwa wa maana sana kwa sababu ameweza kujali sisi na akaona ya kwamba ni mzuri tutangamane na watu wetu. Tumekaa kwa muda mrefu tukiwa hatujakaa pamoja, vile unaona sasa watu wanakaa pamoja. Na sasa tunafurahia sana ni kwa sababu ya siku ya leo. Hata tunajua ya kwamba nchi yetu imekuwa na mageuzi makubwa kutoka President Uhuru aingie Kibaki, tunaona mambo makubwa sana inatendeka, na tunatarajia kuna mambo mengine makubwa itatendeka mwaka ambayo unakuja.
Asante sana.
Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki na mbarikiwe zaidi.
Asante sana. Asante sana. Naam, Nicholas, kama ulivyosikia ni baadhi tu ya wafungwa ambao wapo katika gereza hili la Nyeri likijulikana kama gereza la King'ong'o, ambao wamefurahi sana kuweza kujumuika na familia. Wengine wanasema kwamba bado hawajafika, lakini wanataraji kwamba watakuwa hapa na ni siku ambayo ni ya kufana sana kwao. Hapo awali nimezungumza pia na mkuu wa kituo hiki ambaye anasema kwamba ni siku ambayo inafana zaidi, manake wanawaruhusu wafungwa kama nilivyoarifu hapo awali kuweza kuwa na muda wa kutosha na familia yao siku nzima, ilhali kwa kawaida huwa wanapatiwa yapata dakika 10, dakika 15 kuweza kuwa na familia yao. Ukiangalia nyuma yangu tu, iwapo picha zaweza kupatikana moja kwa moja, ni kwamba wanafanya vikao vya familia tu kuweza kuzungumza, kuweza kujuliana hali. Kama ulivyosikia, kuna baadhi ya wafungwa ambao wamekaa zaidi ya miaka 20, kwa hiyo huenda ikawa ni mara ya kwanza wao pia kupatana na baadhi ya jamaa zao hapa katika gereza hili la King'ong'o. Kwa hiyo Wambua, hilo ndilo jambo ambalo linaendelea hapa katika gereza la King'ong'o. Tutakuwa tukikuwa hapa siku nzima ili tu pia sisi tuweze kujumuika nao. Kumekuwa na mziki ambao bado unaendelea. Tumeona wafungwa wakisakata densi pia, na kwa wakati mmoja pia walikuwa wametualika pia tuweze kusakata densi nao. Ni jambo ambalo pia tutakuwa tukifanya baadaye baada ya kazi hii. Kwa hiyo Nicholas, ndio shughuli tu ambayo inaendelea hapa katika